Mwanamke Afya TV.
Homa ya ini ni nini? Homa ya ini ni ugonjwa unaoletwa na virusi. Virusi wa homa ya ini ambao wanaitwa hepatitis, na hepatitis wapo aina tofauti. Najua zaidi ambao tunawaangalia, ambao tunaona wanaleta shida zaidi ni hao hepatitis B na C. Lakini tuna A, tuna B, tuna C, tuna D, tuna E. Ya? A na E hawa wanaambukizwa zaidi kwa njia ya chakula, ama umekula chakula ambacho kimepata contamination au umekunywa vinywaji ambavyo vimekuwa na contamination. Kwa hiyo mara nyingi tunapozingatia ule usafi wa vyakula ambao Kiingereza tunasema ni fecal oral route. Ukizingatia ule usafi wa vyakula basi unakuwa umeweza kujikinga usipate hayo maambukizo ya homa ya ini hiyo ambayo ni A na E. Aina nyingine hizi B, C na D hizi zinaambukizwa kwa njia ya body fluids, majimaji ya mwilini. Kama ilivyo kwa changamoto ile ya ukimwi, pia kunakuwa na changamoto ya homa ya ini na yenyewe. Ukishika damu ambayo ina maambukizo, majimaji ya njia ya uke kwa njia ya kujamiiana, na yenyewe pia inaweza kukuambukiza. Tumeiona pia changamoto kwa wale wanaotumia madawa ya kulevya kwenye kujidunga, pia wanaweza wakapata hayo maambukizo. Kwa njia nyingine ni zile za kawaida ambazo tumekuwa tukifundishwa, especially kipindi hiki ambacho tunaendelea kwenye changamoto ya ukimwi HIV, kutumia vitu vyenye ncha, mswaki, vinyembe, ama wale wanaotoga, ama unapoenda kupata huduma sehemu ambazo labda hazizingatii usafi, basi unakuwa uko kwenye hatari ya kuweza kuambukizwa.
Mwanamke Afya TV.
Yeah. Kwa hiyo mara nyingine pia kuna njia ya tatu ambayo mtu anaweza kaambukizwa ama kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto wakati wa ile kujifungua. Kama kutakuwa hamna namna nzuri, basi pia mtoto anaweza akawa anaambukizwa pale hivyo virusi vya homa ya ini. Kwa sababu hawa virusi wana survive sana katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo wao hawezi wakaishi bila kuwa ndani, yani ni kama wanaishi ndani ya genetic ya binadamu. Kwa hiyo mara nyingi yale majimaji yanapotoka, chembe seli za damu, zile damu ndio inakuwa na hao virusi, inabeba virusi. Ya. Tofauti na hawa B na C, hawa wanakuwa hawaingili, I mean A na E wanakuwa hawaingii kwenye mfumo wa genetic ndani. Kwa hawa tunaweza tukawapata kwenye njia za chakula, kama mtu amekula chakula kiko contaminated au labda maji ambayo yamepata maambukizo ya hao virusi. Na mara nyingi wengine huwa hayahitaji matibabu, ni vitu ambavyo inakuja na mwili unaweza ukaicontain na changamoto unakuta inaisha. Unaweza ukapata tu homa, mwili kuuma, kupata uchovu, basi inakuwa inapita. Lakini hii B na C inaleta changamoto kubwa zaidi ya kupata shida ya ini linasinyaa. Kwa hiyo ndio maana macho yote yanakuwa kwenye hizi aina mbili, B na C. Japo D ukiwa nayo kama una virusi vya hepatitis B, inamaanisha hiyo hepatitis B itakuwa inaenda kwa kasi zaidi na inaweza ikalete madhara makubwa zaidi kuliko ingekuwa hepatitis B peke yake. Inapokuwa ina ile hepatitis D tunaita delta, basi inakuwa na madhara zaidi kuliko ikiwa vile peke yake.
Umezungumzia kwamba ini huwa linasinyaa linapokuwa limeshambuliwa. Kwa nini lisinyae kwa kipindi ambacho ni cha muda mfupi kiasi hicho?
Kwa sababu virusi wanapokuwa wengi, wao kazi yao wanasababisha lile ini linakuwa kama linavimba, na linapovimba inamaanisha zile seli za kwenye ini zinabadilika. Zinapobadilika ni kwamba zinakuwa zinakufa ama zinabadilika mfumo wake, kwa hiyo zinasababisha kusinyaa. Wazungu wanaita liver cirrhosis. The liver shrinks, linakuwa linasinyaa, linakuwa dogo, na kimsingi ini linakuwa linafeli kufanya zile kazi zake ambazo ni muhimu.
Tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba ugonjwa huu ni hatari zaidi ukilinganisha na ukimwi, kwamba mtu anayeambukizwa ugonjwa huu Ni zaidi ya mara 100 ya yule mtu ambaye anaambukizwa ugonjwa wa ukimwi. Kwa nini hali ipo katika hali hiyo?
Well, kimsingi ni kwamba magonjwa haya yote ni hatari, lakini unapokuwa una homa ya ini pamoja na HIV, yani ukimwi, basi inakuwa ni tatizo kubwa zaidi. Ya? Kwamba unapokuwa una homa ya ini alafu ukawa na tatizo la ukimwi, basi progression inakuwa ni kubwa, unaweza ukapata madhara kwa haraka. Kwa hiyo ni kwa nini kwamba huu ugonjwa unakuwa unaleta shida zaidi kuliko ukimwi? Hivi virusi vyote pia unaweza ukaenda kwenye hatua ya chronic, kwamba mtu anaweza akawa na homa ya ini hajaigundua, lakini akakaa nayo muda mrefu. Nitakupa mfano, watu wengi ukikutana naye saizi ana miaka 25, miaka 21, mara nyingi unakuta maambukizo sio kwamba ameyapata jana ama juzi. Unakuta ni maambukizo ambayo yanakuwepo ya muda mrefu. Labda wachache wale ambao unakuta ni watumiaji wa madawa ya kulevya wanaojidunga, ndio unaweza ukakuta labda akapata maambukizo ya homa ya ini hepatitis B ambayo imetokea ndani ya muda mfupi. Lakini wengi ambao unakuta labda na miaka 18, labda na miaka 16 tukamkuta na homa ya ini, basi unakuta ni kwamba hayo maambukizo aliyapata muda mrefu na pengine imekuwa ni ule wakati wa kuzaliwa.
Mtindo wa maisha inaweza ikawa ni chanzo mojawapo cha mtu kupata ugonjwa huu.
Hakika mtindo wa maisha ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikachangia mtu kupata hii changamoto ya homa ya ini. Mfano, kwenye mafundisho yetu tunazungumzia juu ya watu kuwa na tabia ngono nzembe. Inaweza ikawa ni changamoto ikaleta maambukizo. Tunazungumzia masuala ya matumizi ya pombe kwa mtu ambaye tayari alishapata ugonjwa. Pombe inakuwa ni kama catalyst, inaharibu lile ini mapema na itasababisha ule ugonjwa kuweza kusumbua zaidi. Kwa hiyo mitindo ya maisha kama tusipoangalia inaweza ikaleta, na ndio tunakumbushana juu ya kuchangia vitu vya ncha kali, kuangalia usafi binafsi. Kama kuna mtu amejeruhiwa, basi tusimhudumie pasipo kuvaa ile mipira ya kujikinga, yani gloves. Kwa hiyo inakuwa inatusaidia tuweze kujikinga tusipate hiyo changamoto. Lakini kwenye mazingira zaidi ile kuchangia miswaki, wale wanaopenda kutoboa tattoo au kutoga masikio, kutoga kwa ajili ya kuvaa hereni, basi waweze kuzingatia ule usafi binafsi. Kwa hiyo ukiangalia tabia binafsi, mtindo wa maisha, kama mtu akiweza kuudhibiti, basi kwa kiasi kikubwa tunaweza tukajikinga tusipate hizo changamoto za homa ya ini.
Kama tunavyofahamu kwamba chakula huwa kinapoingia ndani ya mwili, basi ini huwa linaanza kujaribu kuchuja kama kuna sumu au hakuna sumu. Vyakula na vyenyewe vinaweza ikawa ni njia mojawapo.
Ulaji sahihi unaweza ukasaidia kuweza kulinda ini kusudi usipate hiyo changamoto. Kama lishe ikizingatiwa, tunapokuwa tuna lishe nzuri kwamba mwili ukawa na kinga vizuri, basi unaweza ukapata usipate hiyo changamoto. Lakini kwa yule ambaye tayari amekwisha kupata changamoto ya homa ya ini, kama ulaji wake ni mbaya, basi inaweza ikaleta changamoto kwamba ile shida ikazidi, kwa sababu kwenye ini ndipo kiwanda cha kumeng'enya vyakula na ndipo kwenye kiwanda cha kinga ya mwili. Kwa hiyo kama chakula tunachokula tunakuwa hakizingatii matakwa, labda kuna pombe inazidi, kuna vyakula vyenye mafuta zaidi vinazidi, chumvi, siku hizi kuna vitu wanasema ni energy drinks. Kwa hiyo kama vikizidi vinaweza vikaleta changamoto kwenye ini na ini likashindwa kufanya kazi yake ya kutengeneza kinga kwa ajili ya kulinda mwili.
Sasa mtu atajuaje kwamba mimi na tayari na labda na hiyo changamoto?
Kujua kama mtu amepata maambukizi ya homa ya ini, kitu muhimu ni upimaji, ambapo vipimo hivi ni rahisi kabisa, vinafanyika kwenye hospitali na ambavyo kimsingi unapima ile tunasema ni hepatitis B surface antigen, hepatitis C antibody, ambavyo ukipima hivi unaweza ukajua kama una maambukizo au la.
Na kwa bahati nzuri kwa hepatitis B, kama mtu akipimwa na alikuwa hajapata maambukizo, basi anaweza akapata chanjo ambayo itamkinga asiendelee kupata maambukizo. Lakini pia tumekuwa na chanjo kwa watoto wachanga ambayo tunasema ni ile dose at birth, kwamba anapozaliwa anapata chanjo inamkinga asipate changamoto ya homa ya ini hepatitis B. Kwa bahati mbaya hepatitis C tafiti bado zinaendelea kujaribu kuona kama tunaweza tukapata chanjo, lakini hepatitis B yenyewe ina chanjo.
Na inapotokea sasa mtu kama ameugua ugonjwa aina hiyo ya C na chanjo haipo, inakuwaje?
Kwa watu ambao wamepata homa ya ini hepatitis C, kwa sababu hauna chanjo, lakini bahati nzuri kabisa kwamba hepatitis C inatibika vizuri na kuisha.
Inatibika
Kuna dawa ambazo tutawapatia ambazo atakunywa na anatibika vizuri na anaendelea na maisha vizuri. Kimsingi kama atakuwa amewahi na labda ini alijapata changamoto, basi anaweza akawa vizuri kabisa. Virusi vya homa ya ini kawaida vikitoka ndani ya mwili wa binadamu huishi muda mfupi, ni ndani ya siku 7. Ndani kama ya siku 7 hivi vinakuwa vinaishi. Lakini hiyo ni kwa sababu kumbuka, vinapokuwa ndani ya mwili ndipo vinapata kulishwa, na ndiyo sehemu ambayo inaweza kimsingi vinaishi ndani ya seli ya binadamu. Kwa hiyo vinapotoka ndani ya seli ya binadamu kuishi kwake kunakuwa ni kudogo. Kwa hiyo mara nyingi ndani ya siku 7 kama iko kwenye surface, virusi hao wanakuwa wamekufa. Lakini ndani ya mwili wa binadamu virusi wanaweza wakakaa kwa muda mrefu. Tunayo testimony ya watu ambao wamewahi kuwa na virusi vya homa ya ini hepatitis B na wameishi muda mrefu tu, wadudu wakiwa ni wachache, na wameendelea kurekebisha mifumo yao ya maisha na wamekaa bila matatizo.
Katika jamii kuna miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba mtu ambaye ana jasho, ile jasho akiweza kubadilishana, tuweke mfano labda kugusana hivi, anaweza akamwambukiza mwenzake.
Kugusana.
Kuna ukweli wowote katika hilo?
Jasho ni moja kati ya body fluids. Namna ya uambukizi wake ni katika pasenti ndogo, lakini kama kuna uwezekano wa kuepuka hiyo migusano ni vizuri. Ni sawa na mate, majimaji ya kinywani hayo na yenyewe yanaweza yakabeba hivyo virusi, lakini ni kwa dozi ndogo. Lakini kama ilivyo kwa magonjwa mengine ya kuambukiza yanayohusiana na majimaji ya mwilini, basi ni vizuri kuepuka hiyo. Kama mtu ana maambukizo, basi inakuwa ni vizuri kuepuka hayo majimaji ya mwili.
Kuna umuhimu gani wa kupima na kujua kama mtu ana huo ugonjwa au hana?
Ni muhimu kupima, na sisi kuelekea siku ya homa ya ini tungependa ama tungeshauri watu waweze kupima, kwa sababu unapopima unajua hali halisi yako, na kama utakuwa huna maambukizo basi unapata chanjo hiyo ya homa ya ini. Lakini kwa upande mwingine kama huna maambukizo basi ni kuweza kuchukua tahadhari zaidi kusudi uweze kujikinga usiweze kupata hiyo changamoto. Kwa maana kama una shida unajua namna ya kujikinga usipate. Na kama utakuwa nayo itaonekana, basi ni kuanza kufuatilia taratibu za kimatibabu na ushauri kusudi uweze kukaa bila kuwa na changamoto zaidi.
Makundi gani ambayo yako hatarini zaidi katika kupata ugonjwa huu?
Kupata homa ya ini saizi niseme kwamba ni kila mtu yuko kwenye hatari, lakini kuna yale makundi ambayo tunasema yako kwenye hatari zaidi. Kuna wale wanaotumia madawa ya kujidunga, ya? Kuna wale ambao tunasema ni sexual workers, ya? Alafu kundi la tatu inaweza ikawa labda ni wale watu wanaopata ajali wakati mwingine. Unaweza ukapata ajali katika kupelekwa mahospitali, hujui mmechanganywa pamoja, unaweza kuwa unapata ajali. Lakini kutokana na kupima saizi tunapunguza hiyo changamoto ya kuambukizwa wakati wa kuzaliwa, kwa sababu kama mama mjamzito atapimwa na akaonekana na homa ya ini, ataanza utaratibu wa kimatibabu, na kuna namna ambazo tunampa ushauri na Dawa ambazo zitasaidia kusudi mtoto anayezaliwa asipate maambukizo, na mtoto anayezaliwa pia tunaanza kumwangalia mapema kusudi asipate maambukizo ya homa ya ini.
Na anapata chanjo akiwa mdogo hivyo?
Watoto kama hawana maambukizo wanapata chanjo, lakini mtoto aliyezaliwa kwa mama mwenye homa ya ini anapata zile tunasema ni immunoglobulins ambazo zinamsaidia kumkinga kwa kipindi fulani. Baadaye kama tutamtest hana maambukizo, basi atakuwa anapata chanjo.
Mmekuwa mkipokea wagonjwa wingi kiasi gani?
Wagonjwa ni wengi. Kwa siku si chini ya wagonjwa ambao wako confirmed, yani wale wagonjwa ambao tunajiridhisha kwamba wana homa ya ini si chini ya 10. Lakini wengi wanaweza wakaja wakawa na dukuduku na tunawapima, na hapo tunakuwa tunajua kama wanayo homa ya ini au hawana. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linaendelea kuongezeka ambalo tunahitaji kulifanyia kazi.
Na upi wito wako kwa jamii ambao hivi sasa wanakusikiliza?
Ushauri wangu ama wito wangu kwa jamii ni kwamba homa ya ini ni tatizo ambalo lipo na ni tatizo kubwa la kiafya, na tunachohitaji ni kuzingatia kwanza kupima na wale wasiokuwa na ugonjwa waweze kupata chanjo, lakini pia ni kuweza kufuata maelekezo ya wataalamu wa afya. Kwa wale watu ambao tayari wameshaambukizwa, basi kuendelea kujikinga na kuchukua tahadhari kama tunavyochukua tahadhari pia kwa janga la ukimwi, kwamba mtu aliyepimwa lazima naye akagundulika nao, lakini naye lazima aendelee kuchukua tahadhari kusudi aweze kuendelea kujikinga, kwa sababu bila hivyo anaweza akapata maambukizo mengine juu ya yale aliyokuwa nayo, na hiyo ikasababisha akawa mgonjwa zaidi. Kwa hiyo cha msingi ni kwa jamii kujitokeza, kupima, kupata chanjo na kufuata maelekezo ya afya kwa wale ambao tayari wamekuwa na hiyo changamoto.
Energy drink inaenda kuhatarisha nini katika ini?
Unapozidisha vinywaji kama hivyo, energy drink, kahawa nyingi, ni vitu ambavyo vinaenda kuleta changamoto kwenye ini. Na kama nilivyosema awali, ini ni kiwanda cha kinga ya mwili. Ni sehemu ambapo zinatengenezwa zile protini ambazo zinasaidia kwenye kinga ya mwili. Kwa hiyo kama tutakuwa makini, tupunguze vitu matumizi kama ya pombe. Wakati mwingine kuna watu wanatumia dawa pasipo kuandikiwa na daktari, zile dawa za maumivu zikizidi, kwa hizi zote zinaenda kusumbua ini. Na unaposumbua ini inamaanisha lazima kinga ya mwili itakuwa inashuka. Na kinga ya mwili ikishuka, basi ukipata maambukizo yatakuwa mwili utashindwa namna ya kujikinga. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia hivyo vitu kusudi tuweze kuweka ini liwe salama na litusaidie kuweza kutukinga. Changamoto kubwa zaidi ni hiyo ya watu kutumia madawa pasipo kushauriwa na daktari. Kama tujuavyo, tupo katika nchi za Kiafrika pia tuna hizo changamoto ya dawa mbadala, dawa za kiasili ama dawa mbadala tuseme. Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa labda hazina vipimo sahihi. Kwa hiyo kama kunakuwa hamna vipimo sahihi na hatujui ni nini tunachokunywa, tunaweza tukaumiza ini. Na ukiumiza ini inaleta shida. Ukiwa na homa ya ini basi shida inaongezeka maradufu. Kwa hiyo tumeona kumekuwa na trend ya watu wengi, amepata maumivu ya kichwa kidogo, basi amekunywa dawa. Zimepita nusu saa hajaona matokeo, anakunywa dawa. Kwa hiyo bila matumizi sahihi tunaumiza ini, na kimsingi inasumbua hilo ini na tutapata shida. Zinakuwepo nyingi, homa haziishi, lakini anapoteza hamu ya kula, anakuwa na uchovu sana ha? Na ugonjwa ukiendelea utaona macho yanakuwa ya njano. Wengine mfano kama tumefikia hatua ya ini kusinyaa, basi utakuta tayari ini tumbo linaanza kuvimba, ini tumbo linajaa maji, kwa hiyo ndo zinakuwa ni dalili ambazo zipo. Lakini kwa kuona hivi huwezi ukasema moja kwa moja, kwa sababu kuna matatizo mengi pia yanaweza kukupa hizo dalili.
Lakini kuna kipindi fulani pia umezungumzia issue ya kutapika damu. Kuna kipindi fulani hivi nilikuwa unakutana na watu hususan ukienda kwa sehemu ambazo za uvuvi sana. Unakuta mtu ana
Kule ilikuwa ni changamoto ya kichocho.
ilikuwa kichocho.
Lakini sasa kwa bahati mbaya tulionayo ni kwamba kichocho na homa ya ini kwenye tafiti tulizofanya hapa na vyenyewe vinaenda sambamba.
Yaani tuliwahi kufanya hapa utafiti, watu wengi ambao walikuwa na tatizo la kutapika damu tuliwapima, walikuwa na kichocho, lakini pia kulikuwa na pasenti kubwa walikuwa na tatizo la homa ya ini. Kuna vitu viwili, ama kwenye kuongezewa damu, pengine walipata changamoto wakaongezewa damu zisizo salama, lakini pia wengine kwa sababu ya yale mazingira ya kazi wanazofanya, wanaenda huku na kule, kwa unakuta ni rahisi kupata hayo maambukizo ya homa ya ini. Kwa hiyo wengi wale wanaotapika damu, hata watu wenye homa ya ini wengine, ikifika hatua mbaya zaidi, ini linasinyaa, basi kunakuwa na pressure kubwa sana kwenye ini, na baada ya hapo changamoto inayokuja ni kwamba kuna mishipa ya damu kwenye koo la chakula inatanuka, kwa hiyo wanakuwa wanatapika damu. Kuna watu wanapata changamoto za kutapika damu. Kuna wengine homa ya ini ikienea sana unapata saratani ya ini, ambacho watu wengi hawajui kwamba anafikiri ni homa ya ini. Yaani ukimuuliza mtu anakwambia ni homa, yani anafikiri kwamba ni homa kama homa, lakini inapokuwa imekupata basi moja kati ya madhara tunaweza kupata ni saratani ya ini. Lakini pia unaweza ukapata lile ini likabadilika likasinyaa, ukapata liver cirrhosis, na mwisho wa siku unapata pressure kwenye ini inaongezeka, basi unapata changamoto ya kutapika damu.
Mwanamke Afya TV.